Siku nyingine tena nakuja mbele zenu tena kuwaletea neno kama kawaida yangu, vile ambavyo nimekuwa nikiwaletea siku na siku, na siku ya leo tena niko, Mungu amenipa kibali niweze kuja mbele yenu. Sasa ninakwenda kuleta neno la Mungu, lakini nipenda nikumbushe kidogo machache ambayo nilikuwa nikiongea, na machache hayo tulikuwa tunaongea kuhusu vile ambavyo kanisa linakwenda kukengeuka, unabii ulitoka ya kwamba kanisa hili tunaloliamini la Yesu Kristo ambalo tunatafuta kuwa pamoja nalo, tuwe pamoja na Yesu twende mbinguni, wakati fulani lilikengeuka. Sasa kabla kanisa halijakengeuka, nilipenda tuweze kuangalia na kuona vile ambavyo kanisa lilianza la kweli. Kwanza kanisa ni kitu gani? Nakwenda kuangalia, lakini kabla hatujaenda kuangalia hivyo, ningependa tuanze na maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 na mstari ule wa 13 na kuendelea. Nipenda tuanze kwa maandiko hayo. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawauliza, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu awabariki sana. Nimalizie basi 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nimetangulizia mstari huu kuonyesha vile ambavyo Yesu alisema atajenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahia sana kwa siku ya leo nimepata kibali kuelezea kanisa la Yesu Kristo. Yesu alimwambia Petro hilo. Sasa kama vile nilivyokuwa nikiongea nyuma, tunakwenda kuangalia hili kanisa ambalo Yesu amejengwa, akasema milango ya kuzimu haitalishinda. Kumekuwa na mafundisho mengi sana kuhusu kanisa kujengwa juu ya huo mwamba. Sasa kanisa fulani linasema kwamba kujenga juu ya mwamba ni kujenga juu ya kaburi la Petro. Tumekuwa tukifundishwa mara kwa mara kwamba kanisa la Yesu Kristo limejengwa juu ya kaburi la Petro, na watu wamekuwa wakiamini hivyo, wakisema kwamba hayo inaonyesha maneno aliyosema Yesu kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, ni kujenga juu ya kaburi la Petro. Sasa hilo ni kanisa moja, na kanisa lingine linasema kwamba kujenga juu ya mwamba ni kujenga juu ya Yesu. Haya makanisa mawili yanapingana. Huyu anasema kujenga juu ya Yesu na huyu anasema kujenga juu ya kaburi la Petro, kwamba Petro ndio mwamba, na hao wengine wanasema Yesu ndio mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi katika kufuatilia neno la Mungu na kuhakikisha kwamba ukweli uko wapi, makanisa yote haya mawili naona yamekosea. Kanisa lililojengwa kaburi juu ya kanisa juu ya kaburi la Petro limekosea, kwa sababu kujenga kanisa juu ya kaburi ni uchawi. Bwana Yesu abariki sana. Huo ni uchawi kabisa. Na kanisa linalosema limejenga juu ya Yesu Kristo nalo limekosea. Sasa ili uweze kuelewa vizuri Yesu alimaanisha nini, sikiliza maneno ya Yesu alivyosema. Nitarudia tena ili uweze kuona vile Yesu alisema. Yesu alisema hivi, watu ninena mimi nani? Wakasema, wengine wanasema wewe nabii, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji au mmojawapo wa manabii. Akauliza akasema, ninyi mnasema mimi ni nani? Ndio Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliposema hivyo Petro, Yesu akasema, nyama na damu havikufunulia haya, ni Mungu ndiye aliyekufunulia. Alipomaliza kusema Mungu ndiye aliyekufunulia Petro, nyama na damu havikufunulia haya, ndipo akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hapo tunapata usahihi kwamba kumbe juu ya mwamba huu ni upi? Ni ufunuo wa kumjua Yesu ni nani. Kwa sababu Petro amemjua Yesu, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunapata kujua kwamba aha, kumbe mwamba ni ufunuo, ufunuo wa kumjua Yesu.
Ndio maana kwenye ile 17:17 Yohana, Yesu alisema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwamba kumbe ukimjua Mungu na Yesu ukaweza kuwapambanua, wewe hapo sasa unapata uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 tunaona ya kwamba hapo Yohana huyo huyo anasema kwamba sura ya 5 mstari wa 20 waraka wa kwanza wa Yohana, tunaona Yohana anasema kwamba Mungu amekuja, mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani yake Yesu Kristo. Huyu ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 unasema hivyo, Yesu ndio Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele. Kwa hiyo kupata ufunuo wa jinsi hiyo, kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, hapo sasa ndio kanisa limejengwa juu ya ufunuo huo wa kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Sasa kanisa hili lenye ufunuo wa jinsi hiyo, milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kueleza habari za Yesu. Tega sikio lako uweze kusikia vile ambavyo neno linakuja mbele zako uweze kupata uzima wa milele. Sasa baada ya kupata ufunuo huo kwamba kumbe Mungu, kanisa la Yesu limejengwa juu ya ufunuo, ningependa tuangalie kanisa ni kitu gani. Tumeona kuna watu wanabishana kuhusu kanisa, wanasema kanisa ni jengo fulani, wanasema kanisa ni kitu fulani. Sasa tusome maandiko tuone maandiko yanasema kanisa ni kitu gani. Kwenye kitabu kile cha Waefeso, tutafungua Waefeso hapo. Waefeso sura ya 2, tunaangalia hilo kanisa la Yesu ni kitu gani. Waefeso sura ile ya 2 tutasoma hapo na mstari ule wa 20. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka ule wa 22 tunaangalia kanisa ni nini. Sura ile ya 2 mstari wa 20 inasema hivi. Nitasoma kwa jina la Bwana. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika yeye, Bwana Yesu abariki sana, sisi wote, nyumba yote ambayo ni kanisa linaungamanishwa na kukua hekalu takatifu katika Roho. Kwa hiyo hapa tunapata aha, kumbe kanisa ni wanadamu. Wanadamu ndio majengo ya kanisa. Kwa hiyo unapomwamini Yesu na ukajazwa Roho Mtakatifu, wewe unakuwa ni jengo katika mwili wa Kristo ambalo ndio kanisa. Kanisa sio jengo. Tunaona kwenye Biblia kuna jengo la hekalu lilikuwa limejengwa na Sulemani. Lile hekalu la Sulemani lilikuwa ni mfano tu. Bwana Yesu abariki sana. Lilikuwa ni mfano tu, alikuwa kanisa lile. Lilikuwa ni mfano wa kanisa. Hekalu ni mfano wa kanisa lenyewe. Kanisa lenyewe ni wanadamu waliomwamini Yesu wakajazwa Roho Mtakatifu. Na hili kanisa la Yesu Kristo ambalo ni wanadamu waliomwamini Yesu wakajazwa Roho Mtakatifu lilianza siku ya Pentekoste. Ningependa tusome napo kwenye Matendo sura ya 2, siku ile ambayo Roho Mtakatifu alishuka, kanisa linaanza na Yesu ndiye anaanza kujenga kanisa, anajenga kwa Roho Mtakatifu. Watu wanaopata Roho Mtakatifu ndio wanakuwa jengo katika mwili wa Kristo au katika nyumba ya Mungu ambayo ni wanadamu. Kwenye Matendo sura ya 2 pale mstari wa 34 nitasoma. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 34 nitasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 43. Nitasoma kwa jina la Bwana mstari wa 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Mstari wa 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagaia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Mstari wa 47, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaokolewa, wanajazwa Roho Mtakatifu, kanisa ndio likawa linazidi kuongezeka. Hilo kanisa ambalo ni nyumba ya Mungu, ambayo ni wanadamu, lilikuwa linaongezeka. Kwa hiyo kanisa nyumba ya matofali ya kawaida ni mfano wa kanisa la kiroho ambalo ni wanadamu. Ndio kwenye Wakorintho sura ya 6 ile anasema, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nayo niisome kidogo. Wakorintho wa pili sura ile ya 6, natamani nisome napo. Sura ya 6 nitasoma mstari ule wa 16. Tena pana mafatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongezea Wakorintho sura ya 6 na mstari huu, Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari huu wa 16. Tunaona neno nasema kwamba hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Na ile tuliyosoma Wagalatia 2 mstari wa 20 nasema tumejengwa juu Bwana Yesu abariki sana. Inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo miili yetu ndiyo hekalu la Mungu, miili yetu ndiyo kanisa, miili yetu ndiyo nyumba ya ibada. Lakini mwili wa mtu wa namna gani? Yule mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Hilo ndiyo kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa baada ya haya nitaka kuonyesha kwamba unabii ulitoka, mtumishi wa Mungu Paulo alitoa unabii akasema kwamba kanisa litakengeuka. Hili kanisa ambalo Yesu alianzisha litakengeuka. Lakini hili kanisa lilikuweje? Ningependa tuone. Je, hili kanisa lilikuweje? Niweze kulisoma tena. Tabia zake na kila kitu kilikuweje? Tutasoma kwenye kitabu hiko cha Waefeso. Tutasoma kitabu cha Waefeso, bado tunaangalia kanisa la Yesu Kristo ambaye lilijengwa na Yesu Kristo anajenga kanisa kwa kuwapa wanadamu Roho Mtakatifu, ndio wanakuwa jengo katika kanisa la Yesu Kristo. Nasoma Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ile ya 4 inaanzia mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 6. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 3 unasema hivi: na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu abariki sana. Nimeongeza haya kuonyesha kwamba ili kanisa lilioanza siku ya Pentekoste kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ili kanisa lilikuwa na Bwana mmoja na imani moja na ubatizo mmoja na roho mmoja. Yaani lilikuwa na Mungu mmoja. Hilo ndio kanisa. Wakati huo kanisa limeanza, kulikuwa hakuna makanisa mengine ambayo tunayaona sasa hivi, yaani madhehebu. Kulikuwa hakuna madhehebu haya tunayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule kulikuwa hakuna madhehebu, ukisikia Wakristo ni wamoja. Na yale makanisa ambayo yalikuwepo kwenye kipindi kile yalitofautiana kulingana na umbali. Kwamba ukisikia kanisa la Efeso unakuta Efeso ni mji, na Wakristo wa hapo Efeso walikuwa wenyewe wanaitwa Wakristo wa Efeso na kanisa lao lilikuwa linaitwa kanisa la Efeso. Ukisikia Wakorintho, Korinto ni mji na hao watu walikuwa wanaishi hapo walikuwa ni Wakorintho na lile lilikuwa linaitwa kanisa la Korinto. Ukisikia labda Laodikia unakuta ni mji na wale Wakristo hapo walikuwa wanaitwa Wakristo wa Laodikia na kanisa la Laodikia. Hayo sio madhehebu, nikiwa na maana kwamba kuna watu wengi wanajidanganya siku hizi, wanasema kwamba haya madhehebu ndio makanisa yaliyoandikwa kwenye Biblia, lakini mimi nakufungua macho ujue kwamba haya makanisa yaliyoandikwa katika Biblia sio madhehebu. Kwa nini sio madhehebu? Kwa sababu haya makanisa yalikuwa yanafundisha mamoja, yalikuwa hayapingani katika mafundisho. Lakini madhehebu unayoyaona haya yanapingana katika mafundisho. Kila dhehebu lina mafundisho yake tofauti na dhehebu lingine, na majina yao Kama kanisa linaitwa jina fulani, hilo jina ulimwenguni kote linaitwa hivyo hivyo, sio majina ya miji, ni majina ambayo watu wanajipa. Na huko mbele tunapoendelea utagundua kwamba haya madhehebu unayoyaona ni vyama vya kidini. Kama vile tunaona Chadema, tunaona CCM, tunaona Kafu, tunaona vyama mbalimbali, na kila chama kina sera yake. Kwa hiyo madhehebu haya tunayoyaona ni vyama vya kidini, na kila dhehebu lina taratibu zake, lina katiba yake. Bwana Yesu abariki sana. Na hili kanisa tunalolisoma kwenye Biblia lenyewe katiba yake ni hichi kitabu kinaitwa Biblia. Hii Biblia ndio kitabu cha Wakristo. Na Mkristo yoyote wa kweli anayehubiri neno la Mungu inataka kila anachohubiri aweze kutoa katika kitabu hiki. Hii ndio katiba ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alitoa unabii hili kanisa lililotoka Bwana mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja litakuja kukengeuka. Haya makanisa kwenye Biblia tunayoyasoma yalikuwa Wakristo ni wamoja, walikuwa hawapingani kimafundisho. Mafundisho ni mamoja na mabatizo ni mamoja na kila wanachofanya ni mamoja. Walitofautiana kulingana na umbali. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo miji ya Galatia, Korinto ni kama vile tuseme Dar es Salaam, tuseme Morogoro, tuseme Iringa, tuseme Mbeya, tuseme wapi Kigoma, ni miji. Wakristo wa Kigoma wanaitwa Wakristo wa Kigoma, kanisa la Kigoma. Wakristo wa Dar es Salaam wanaitwa Wakristo wa Dar es Salaam, kanisa la Dar es Salaam. Lakini Wakristo wa Kigoma wakija Dar es Salaam, ibada ni zile zile, mabatizo ni yale yale, mafundisho ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa anakwenda kusoma ukengeufu ambao alisema nabii huyu Paulo. Alisema hili kanisa lililoanza Pentekoste litakuja kukengeuka. Bwana Yesu abariki sana. Na tutaangalia lilikengeukaje. Kwenye kitabu kile cha Wathesalonike, ndio unabii wa Paulo unatoka kwenye kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike tutasoma hapo Wathesalonike wa pili na sura ile ya kwanza. Wathesalonike wa pili na sura ile ya kwanza tunakwenda kusoma hapo. Tuangalie vile kanisa unabii unapotoka, kanisa linakengeuka. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili, samani. Wathesalonike wa pili sura ya pili, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa tano. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa kwanza unasema hivi: basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, mstari wa 5, je, hamkumbuki ya kwamba wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nimesoma mstari huu kuonyesha kwamba Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5, Paulo anatoa unabii ya kwamba ili kanisa lililoanza kwenye Matendo 2 kuna wakati litakuja kukengeuka. Bwana Yesu abariki sana. Anasema mwisho hauji mpaka utapokuja ule ukengeufu. Na Paulo alikuwa anahubiri haya mahubiri kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba wameingiza mafundisho kwamba Bwana Yesu alishakuja. Sasa Paulo anasema mwisho hauji mpaka utapokuja ule ukengeufu. Bwana Yesu abariki sana. Na ule ukengeufu utakaokuja, Yesu hatakuja mpaka atakapofunuliwa yule mtu wa kuasi ajiinuae nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu na kuketi katika hekalu la Mungu. Na atakapofunuliwa huyo mpiga Kristo na ukengeufu utakapoingia, ndio unafunuliwa ukweli, na huyo mpiga Kristo anafunuliwa, ndio Yesu anakuja. Bwana Yesu abariki sana. Na huo wakati wa kufunuliwa huyo mpinga Kristo ndio umefika. Niko mahali hapa mimi kwa sababu ya kufunua mpinga Kristo na kufunua ukweli. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu tayari ukengeufu ulishakuja na tunaenda kuangalia ule ukengeufu, alafu hapo hapo sana sasa kuna mtu amekuja kwa ajili ya kufunua ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hayo nilikuwa naonyesha ukengeufu Wa huyu mtu. Sasa nitaongeza tena maandiko kwenye kitabu kile cha Timotheo. Kitabu kile cha Timotheo wa pili na sura ile ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4, tasoma mstari wa 2 mpaka ule wa 5. Bwana Yesu abariki sana. Na naangalia hapo, naangalia ukengeufu kwa sababu Paulo amesema mwisho wa uji mpaka utapokuja ule ukengeufu. Hapa tunakwenda kuangalia ukengeufu ulikujaje na tutakwenda kujua ukengeufu ni nini, alafu sasa tutaenda kumfunua mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya pili kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4, nitasoma kwa jina la Bwana mstari wa 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Tutakwenda kuangalia watajipatia walimu makundi makundi, tutaangalia haya makundi ni vitu gani. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya umhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nimeongeza mstari huu bado katika Timotheo wa pili sura ya 4 hapo mstari wa pili mpaka ule wa 5, tunaona bado Paulo anatoa unabii kwamba unakuja wakati ili kanisa lenye Bwana mmoja, imani moja, roho moja, ubatizo mmoja litakuja kukengeuka. Na likisha kengeuka, anasema huo wakati watu watajipatia walimu makundi makundi. Bwana Yesu abariki sana. Hawa walimu makundi makundi, kabla sijaendelea vizuri, nilipenda niwaseme tu, wanajipatia walimu makundi makundi. Makundi yanakuweje? Ni haya madhehebu mnayoyaona. Paulo alikuwa anatoa unabii kwamba kutakuja kuwa na madhehebu ya Kikristo, kila dhehebu na walimu wake, kila dhehebu na wachungaji wake, kila dhehebu na manabii wake, kila dhehebu na fasili yake, kila dhehebu na jifasilia. Wamepata walimu makundi makundi, wakifundishana mafundisho ya uongo. Kwa hiyo madhehebu mnayoyaona haya hayakuletwa na Yesu Kristo, wala Yesu hakuja kuanzisha dhehebu fulani. Haleluya. Nikumbushie tena kidogo kabla sijaenda, kwa sababu na karibu niende kumaliza. Nakumbushia kidogo. Kumbuka kwamba mwanzo kule kabla ya Babeli, watu wote wa dunia walikuwa na usemi mmoja na lugha moja, walikuwa na jamaa moja, walikuwa ndugu na walikuwa naabudu Mungu mmoja, walikuwa na imani moja. Lakini kwenye Mwanzo sura ya 11 kitabu cha Mwanzo pale tunaona ya kwamba hawa watu wanajenga mnara ili wajifanyie jina, wanaacha kumwabudu Mungu wa kweli. Na walipokuwa wanafanya hivyo, Mungu alitaka wazae waijaze nchi. Bwana Yesu abariki sana. Ndio alimwambia Adam, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Wenyewe wakataka wajijengee mnara wajifanyie jina. Walipokuwa wanataka wajenge mnara wajifanyie jina, Mungu akaja akawachanganya usemi, wakawa waelewani. Pale ndipo yakatoka makabila mbalimbali, kukatoka makundi makundi yanayoelewana katika usemi, lakini hayaelewani na kundi lingine. Yakatoka makundi mbalimbali, na kila kundi likaenda kuanzisha nchi yake, tukapata nchi mbalimbali. Pale ndio ukapata nchi. Kabla ya hapo, ukisema nchi ni hapa hadi Marekani, hadi bara la Asia, sehemu yote ambayo ni nchi kavu, kwa sababu Mungu alivyoumba mbingu aliita mbingu, na alipotenga maji na nchi kavu, nchi kavu yote akaita nchi na maji yote akaitwa bahari. Haleluya! Lakini mipaka ilianza kuwekwa hapo kwenye Mwanzo sura ya 11 baada ya makabila kuanza mbalimbali. Haleluya! Sasa ilienda tena katika watu hao walioanza makabila, hao watu wa mataifa mbalimbali, kuna taifa moja Mungu akalichagua linaitwa taifa la Israeli, akamchagua Ibrahimu kama tulivyosoma habari zake, na Ibrahimu na uzao wake akawabariki, akaanzisha taifa lake. Katika dunia hii kuna taifa moja lilikuwa la Mungu aliye hai. Haya mataifa mengine walikuwa wanaabudu sanamu, wanaabudu mizimu, wana ibada mbalimbali. Haleluya! Lakini Waisraeli peke yao wenyewe walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli. Waisraeli peke yao Mungu alikuwa anatembea pamoja nao. Ndio maana aliwatumia Musa. Haleluya.
Hasa Waisraeli wakati taifa lile limeanza, wametoka Misri wanaelekea Kanaani. Walipofika kule Kanaani, Mungu sasa yeye aliwaagiza wawe nasali kwenye hekalu la Sulemani. Hekalu la Sulemani lilikuwa wanasali wakiwa wanaamini Mungu mmoja, walikuwa hawana madhehebu. Na Sulemani alipomaliza kujenga lile hekalu akasema, ee Mungu, akaomba akasema, ee Mungu, mtu yoyote atakayeomba akija kwenye hekalu hili akiomba lolote usikie dua zake, na akiwa mbali ya hekalu hili akisimama huko mbali akielekeza uso wake hapa kwenye hii nyumba ya hekalu usikie dua zake. Haleluya! Kwa hiyo Waisraeli wote walikuwa wanasali hekalu la Sulemani. Bwana Yesu abariki sana. Lakini baadaye wakachukuliwa utumwani Babeli. Walivyoenda Babeli utumwani, na Yeremia alitoa unabii kwamba atachukuliwa utumwani Babeli. Walipoenda Babeli sasa wakakosa kuabudu kwenye nyumba ya hekalu kwa sababu Nebukadreza alibomoa lile hekalu. Walipokosa kuabudu kwenye hekalu, wakajenga majumba yanaitwa masinagogi yaliyo kinyume na hekalu la Sulemani. Haya masinagogi sasa yakaleta madhehebu ya Mafarisayo na Masadukayo. Haleluya! Madhehebu ya Mafarisayo na Masadukayo yalianzia Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka Babeli ni Danieli peke yake alikataa kuwa katika madhehebu hayo. Yeye peke yake aliabudu Mungu wa kweli Danieli. Akati anaomba dua zake alielekeza uso wake Yerusalemu kwenye hekalu la Sulemani, na Mungu alisikia dua zake Danieli. Ndio Mungu akamshusha malaika akamletea majuma 70. Nafikiri hiyo historia Wakristo wenzangu mnaelewa. Haleluya. Sasa ilipotimia miaka 70, hawa Wayahudi walirudi Babeli wakiwa na madhehebu mbalimbali. Haya madhehebu ya Mafarisayo, madhehebu ya Masadukayo, madhehebu ya Wanazarayo yalianzia Babeli. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Hayo ni madhehebu yaliyoanzia Babeli, hayakuletwa na Mungu. Basi hekalu likaenda likajengwa tena walivyorudi Babeli, walivyojenga hekalu tena na Zerubabeli. Baada ya ile hekalu kujengwa, ndiyo kukapatikana hekalu la Sulemani, alafu kukapatikana na imani masinagogi. Kukawa na imani nyingi nyingi. Haleluya, ambazo Mungu hakuleta. Kama vile nilivyosimulia kipindi cha wafalme Eliya, wakati Eliya ametumwa Israeli, vile Ahabu mfalme wa Israeli alivyooa mwanamke mataifa, na yule mwanamke mataifa akaingiza ibada za Mungu Baali, wakaanza kuabudu Mungu Baali, wakaacha kumwabudu Bwana. Ikabidi Eliya aje kuwarudisha Wanaisraeli waweze kuabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Sasa wakati Yesu anakuja, alipokuja Yesu hapa duniani, kazaliwa na Mariamu pale, amekuja duniani akakuta tayari Waisraeli wana imani za Mafarisayo na Masadukayo wakiwa na mafundisho yao. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Sababu ya kusimulia historia hii kuonyesha ya kwamba mwanzo kule kabla ya Babeli watu walikuwa wanaabudu Mungu mmoja. Na wakati taifa la Israeli linaanza, Mungu anamtuma Musa, Waisraeli walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, walikuwa hawana madhehebu. Na kanisa letu la Kikristo wakati ule linaanza lilikuta Mafarisayo na Masadukayo, lakini siku ya Pentekoste kwenye Matendo sura ya 2 waliabudu Mungu mmoja, waliabudu Bwana mmoja. Wakristo walikuwa wamoja, imani zao na kila kitu na kila walichofanya kilikuwa ni kimoja. Haleluya. Basi sasa haya madhehebu mnayoyaona nyakati hizi yalianza lini? Kwa maana katika imani ya Kikristo kulikuwa hakuna madhehebu yanayopingana. Na hawa Wakristo walipomwamini Yesu kwenye Matendo sura ile sura ya 2, walikuwa wanasali hapo kanisa lilianza ambalo Yesu alisema atalijenga na akalijenga. Na walihubiri mambo kama Yesu alivyokuwa anahubiri. Walihubiri mambo kama Yesu alivyokuwa anahubiri, mpaka watu walipowaona wakawaita Wakristo. Yaani maana yake ni watu wa Yesu, waliwaona wanavyohubiri, wanavyosema ni kama Yesu, wanavyoombea wagonjwa na kuponya, miujiza na ishara viliambatana na hao watu kama Yesu, na kusema kwao kama Yesu, kama vile walivyomwambia Petro wakati anamkana Yesu, wakasema tazama hata kuongea kwake. Alipoinuka na kutembea akasema tazama hata kutembea kwake anafanana na wao, ni wamoja wapo. Haleluya. Kwa hiyo waliomwamini Yesu walifanana na Yesu kila kitu. Hata watu wakawaita hivi kwenye Matendo sura ile ya 11 na mstari ule wa 26. Tasoma Matendo sura ya 11 na mstari wa 26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa Kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo Matendo sura ya 11 mstari wa 6 inaonyesha kwamba hawa watu wasio Wakristo, watu wasiomwamini Yesu Kristo ambao ni wapagani, ndio waliwaita wanafunzi wa Yesu Wakristo. Hapo kidogo nitaka niingize watu wanaosema kuhusu dini, wanasema Ukristo sio dini. Nataka nikwambie ndugu yangu, dini ni kundi la watu wanaoamini kitu fulani. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna watu wanaamini kitu fulani, hata kama sanamu, hiyo ni dini. Kuna vitabu nimesoma vile nasema hata kuna dini ya wapagani. Wapagani wenyewe wanasema hakuna Mungu. Kwa sababu wako kwenye kundi fulani, hiyo imekuwa dini. Kwa hiyo watu wanaomwamini Yesu Kristo kuwa ndiyo Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kama mimi hapa mnayeniona, hii ni dini. Kwa maana dini maana yake kwa namna nyingine ni njia. Kuna njia nyingi za kwenda mbinguni watu wanaziamini, lakini ya ukweli ni moja. Hizo njia nyingine ni za uongo. Haleluya. Hizo njia ambazo ni nyingi nyingi ni madhehebu. Ambayo tena hapa alisema, nifungue kwenye Mithali nisome ambavyo alisema Mithali sura ya 16 na mstari ule wa 25. Tunaangalia Mithali sura ile ya 16 na mstari wa 25 inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kuna njia inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo maana ya dini ni njia. Haleluya. Kwa hiyo kuna njia inayoonekana sawa machoni pa mtu, ikiwa ina maana kuna dini inaonekana sawa machoni kwa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Hiyo ni dini gani? Haleluya. Sasa kanisa lilikengeuka, na lilikengeukaje? Kwenye Wathesalonike tunaona Paulo anatoa unabii, kanisa litakengeuka la Yesu Kristo, na lilikengeuka yakaundwa madhehebu. Lile kanisa lililoanza Pentekoste lilidumu miaka 300. Mwaka wa 325 ndipo likaundwa dhehebu moja kubwa sana. Haleluya. Yesu wakati ule anasulubiwa, alisulubiwa na askari wa Kirumi. Askari wa Kirumi walimsulubu Yesu. Hawa Mafarisayo na Masadukayo ambao ni Waisraeli walikuwa wametawaliwa na dola ya Kirumi. Walipokuwa wametawaliwa na dola ya Kirumi, walipomkamata Yesu kwa kumshtaki kwa uongo, wakampeleka kwa Pilato, na Pilato akamhukumu Yesu. Pilato alikuwa Mrumi. Bwana Yesu abariki sana. Na walimsulubu Yesu kwa kupinga Ukristo. Pamoja na wanafunzi wa Yesu Kristo karibu wote waliuawa. Waliuawa na dola ya Kirumi. Dola ya Kirumi iliua Wakristo kwa kupinga Ukristo. Hata kuna kitabu kinaitwa cha Wafia Imani cha dhehebu letu kubwa. Haleluya. Dhehebu la Kristo kubwa, kitabu kinaitwa cha Wafia Imani. Hicho kitabu kimeorodhesha Wakristo milioni 68 ambao waliuawa na dola ya Kirumi. Haleluya. Sasa ukienda hii dola ya Kirumi baada ya kupita miaka 300, mwaka wa 325 hii dola ya Kirumi ikaanzisha kanisa la kwake. Haleluya. Hilo kanisa la Kikristo la kweli lilianzia Yerusalemu mwaka wa 33 baada ya Yesu kupaa, hilo kanisa la Yesu likaja hapo. Na kuna kanisa la uongo lilianza mwaka 325, lilianzia Nikea, kwenye baraza la Nikea, baada ya wakubwa wa serikali wa Kirumi kuwa Wakristo. Haleluya. Tukapata Ukristo feki, tukapata Ukristo wa uongo, ukiwa na maongo mengi tu, wamechanganya uongo mwingi tu na imani ya Kikristo. Haleluya. Na wale Wakristo ambao walishikilia imani ya kweli waliuawa kwa sababu wanapiga dola. Toka kina Petro, Yesu mwenyewe waliuawa na dola ya Kirumi. Bwana Yesu abariki sana. Ilienda, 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 wakaendelea kuua mpaka hawa wakubwa serikalini wakina Mfalme Konstantino wakawa Wakristo. Bwana Yesu abariki sana. Walipokuwa Wakristo wakaleta mafundisho ya uongo. Haleluya. Hasa fundisho moja la uongo kubwa sana, nipenda niseme hapo, kanisa limekengeukaje? Naelezea kukengeuka kanisa kwa sababu Wakristo wa kweli walioamini neno la Mungu wakauawa, likaundwa dhehebu na madhehebu mengine yote akatoka kwenye hilo kanisa. Hasa fundisho la uongo Tunaambiwa eti kwamba mkubwa wa kanisa hilo aoi, haruhusiwi kuoa. Haleluya! Kwa nini aoi? Nilioji mimi, kwa nini huyo aoi? Hana mke kwa nini? Wakasema huyu mkubwa wa kanisa hili letu kubwa, yeye huyu anamwiga Petro. Baada ya Petro kufa ndio wakaanza kulisi hawa viongozi wanamfuata Petro. Haleluya! Sasa niliposoma kwenye maandiko, nisome tena kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 14, nikaona Petro alioa. Nikiwa naona kama anamfuata Petro alafu aoi, ni uongo mmojawapo huo. Haleluya! Kinasoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 8. Tasoma kwa jina la Bwana, vumilia karibu nimalize. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 14 unasema hivi. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 14, Mathayo sura ya 8 inasema Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 14, nitasoma kwa jina la Bwana. Anasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Narudia tena, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamuona mkwewe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Kwa hiyo hiyo sura ya 8 kitabu cha Mathayo mstari wa 14 unasema huyu Petro alikuwa kaoa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Petro hakuoa na wanaomlisi Petro hawaoi ni kukengeuka kwenye neno la Mungu na kuleta mafundisho ya uongo. Mimi siku ya leo nakurudisha kwenye kweli. Haleluya. Ukweli huo ya kwamba inatakiwa kiongozi wa dini, mchungaji yoyote, askofu yoyote, shemasi yoyote, inatakiwa awe na mke. Haleluya. Bado naenda kuunga mkono hilo fundisho kuonyesha kuto kuoa kiongozi wa dini ni dhambi na ni kupinga Kristo. Huo ni upinga Kristo mmojawapo. Sasa nakwenda kusoma pale kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuweza kuangalia, kwa sababu hata askofu tunaambiwa eti asioe. Bwana Yesu abariki sana. Na watu wanaposema hivyo, wengine wanasema, wengine ukiwaambia Petro alioa wanasema tunamfuata Paulo. Sasa tunaposoma kitabu cha Timotheo sura ile ya 3, Timotheo wa kwanza, ni Paulo anasema hayo maneno. Haleluya. Hebu tuangalie Paulo anasemaje Timotheo. Timotheo tunasoma Paulo anasemaje kuhusu askofu kuoa. Timotheo wa kwanza sura ya 3, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Mume wa mke mmoja. Mstari wa pili unasema hivi: mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe, hata alitunzeje kanisa la Mungu? Wewe mchungaji unayekatazwa usioe, unaulizwa na maandiko kwenye kitabu cha Biblia. Paulo anakuambia mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe, mtu asiye na mke na watoto, hata alitunzeje kanisa la Mungu? Ni swali na mimi nakupa uweze kujibu. Bwana Yesu abariki sana. Wewe ambaye hujui maisha ya mke na mume, wewe hujui pauna watoto, wewe utalitunzeje kanisa la Mungu? Unaulizwa na Biblia kuonyesha kwamba askofu ambaye hajaoa huko ni kukengeuka kutoka kwenye neno la Mungu. Huo ni ukengeufu mmojawapo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kiongozi wa dini asiyooa na askofu asiyeoa, huo ni ukengeufu. Na lipo kanisa kubwa sana, askofu wake haoi, mkuu wake wa dini haoi. Huko ni kukengeuka ambako nakuleteeni. Sasa naongezea na shemasi anakuwa haoi eti. Naongeza hapo shemasi eti haoi na yeye. Hilo kanisa limekengeuka na sasa shemasi hataki kuoa. Tasoma kwenye mstari hapa hapa sura ya 3 Timotheo wa kwanza sura ya 3. Taongezea mstari ule wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi: hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Mstari wa 11, Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mstari wa 11 sema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, mstari wa 12. Kwa hiyo hati mashemasi na wenyewe inatakiwa wawe wameoa, alafu wawe wanaume. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa mahubiri ya jinsi ninapohubiri, kuna wapinga Kristo wanaibuka, wanatetea neno la uongo, wanasema hapana, kwa namna ya roho mwanamke anaruhusiwa kuwa kiongozi. Hapa tunaona ni wanaume, mwanamke anaruhusiwa kuwa kiongozi kanisani, kwa maana tukimwamini Yesu Kristo anasema wote tunakuwa wanawake, wanaume na wanawake tunakuwa wanawake. Nataka nikwambie ndugu yangu, hilo fundisho unalolisema ni la uongo. Kiroho kuna mwanaume, kuna mwanamke. Ukija kiroho kanisa ni mwanamke, Yesu ni mwanamume. Sasa nitaka tusome hapa tuone Paulo anasema wanawake wasiwe viongozi au wasihubiri kanisani, ni kiroho au kimwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Tuone Paulo anasemaje. Mstari wa 8 Paulo anasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Timotheo sura ya 2 mstari wa, hiyo sio kiroho, ni kimwili. Hapo wewe unasema ni kiroho, lakini sasa nataka wanaume wasalishe kila mahali. Hapo hasemi kiroho, hapo anasema kimwili, kwa maana hata kimwili mwanaume ni kiongozi wa mkewe. Mwanaume ndio kichwa. Haleluya. Mwanaume ndio kichwa, lakini mwanaume yule anayemcha Mungu, kwa sababu hii Wakorinto wa pili sura ya 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 11, Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo, kwa maana kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni kichwa cha mwanamke, maana yake mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Ndiyo maana mwanamume ndiye anayeoa. Hata siku moja mwanamke haendi kuchumbia mwanaume na kutoa mahari, hata kama wamejazwa Roho Mtakatifu. Na wanaoambiwa hapa ni watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi nimehubiri hivyo kuonyesha kwamba mafundisho hayo ya kutokuoa wanaume ni mafundisho kukengeuka. Na yale mafundisho nimehubiri sana kuhusu Utatu Mtakatifu. Hakuna sehemu kwenye Biblia inasema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu. Hayo ni mafundisho ambayo watu wamekalilishwa uongo na wameushikilia, wanasema ipo, lakini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Biblia inasema hawa wote ni mmoja. Haleluya. Kwa hiyo kusema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu ni kukengeuka kutoka kwenye neno na kufuata mapokeo ya kidhehebu. Kwa hiyo mwaka 325 kwenye baraza la Nikea, hapo ndipo kanisa lilikengeuka likaundwa dhehebu. Haleluya. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna imani ya kidhehebu ya Kikristo, kulikuwa hakuna madhehebu ya Kikristo. Haya madhehebu mnayoyaona ni ukengeufu kutoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Hasa Mungu alisema atarudisha hilo neno, kama vile ukisoma Ezekieli 37 ambapo alichukuliwa Ezekieli akaonyeshwa kwenye bonde, akaonyeshwa kwenye bonde lililojaa mifupa. Alafu alipoonyeshwa bonde lililojaa mifupa, akaambiwa Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa. Je, hiyo mifupa yaweza kuishi? Ezekieli akasema ya kwamba wajua wewe Bwana. Akasema hiyo mifupa inaweza kuishi. Basi Mungu akasema inaweza kuishi. Unabii wa kwanza mifupa ikasogelea. Unabii wa pili ikatokea mishipa imefunika ile, imepita kwenye ile mifupa. Haleluya. Unabii wa tatu ikatokea nyama na ngozi ikafunika. Wakaonekana watu lakini walikuwa ni maiti, hawakuwa hai. Unabii wa nne ikaja pumzi ikaingia, wale watu wakanyanyuka wakawa jeshi kubwa. Kwa hiyo Mungu alisema ya kwamba atarudisha kanisa katika hatua nne, atarudisha kanisa lile lililokengeuka. Haleluya. Atarudisha lile kanisa lililokengeuka, atarudisha kwa hatua nne. Hata kwenye Yoeli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 pale anasema nitarejeza hiyo miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na tunutu na parare. Haleluya. Kwenye sura ya pili mstari wa 25 anasema nami nitarejeza hiyo miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na parare na tunutu. Haleluya.
Hiyo miaka ilirejezwaje? Kwa sababu ule ni mti ulioliwa, na huo mti ni mzabibu, na mzabibu ni kanisa. Yesu alisema mimi ni mzabibu nanyi matawi. Matawi katika mwili wa Yesu Kristo. Tunaungamanishwa na Yesu katika Roho Mtakatifu. Ukipata Roho Mtakatifu wewe ndio kiungo katika mwili wa Kristo. Hasa hilo kanisa lilioanza siku ya Pentekoste, Yesu anasema kabla yeye hajaja mara pili litarudishwa. Litarudishwa kwa hatua nne. Kwa hiyo Mungu alianza kurudisha hilo kanisa. Alianzeje? Alitumia Luther. Luther yule wanaomwamini dhehebu fulani. Haleluya. Alikuwa anaweka msingi wa kanisa, anarudisha yale yaliyopotoshwa. Alipohubiri Luther, alipoondoka Luther, akaja mtu mwingine anaitwa John Wesley, yule Mwingereza. Luther alikuwa Mjerumani, John Wesley akawa Mwingereza. Huyo John Wesley akarudisha. Ndio Luther alihubiri, ndio maana ya mifupa kusogeleana. John Wesley ndio mishipa, alihubiri utakaso. Haleluya. Luther alihubiri kuhesabiwa haki, John Wesley utakaso. Alafu ikaja Pentekoste mtaa wa Azusa Marekani mwaka 1906, kwenye mtaa wa Azusa kukaja ubatizo wa Roho Mtakatifu kama ule uliokuwa siku ya Pentekoste kwenye Matendo 2. Haleluya. Baada ya kanisa kukengeuka mwaka 325, nguvu za Mungu ziliondoka, Roho Mtakatifu aliondoka, kanisa likawa la kiakili, kanisa likawa la utaratibu tu lisilokuwa na Mungu. Kama saizi mnavyoliona kanisa hilo kubwa, ni kanisa la kiakili, ni kanisa la utaratibu, lakini halina nguvu ya Mungu. Sasa hilo kanisa lilivyokengeuka, Mungu akaanza kurudisha kwa kutumia Luther, akaongezea kwa John Wesley, akaongezea Pentekoste, nguvu za Mungu zikawa zimerudi mwaka 1906 kwenye mtaa wa Azusa Marekani. Haleluya. Kapatikana kanisa lile lile la Kipentekoste. Hasa kuna mtu mmoja ambaye nitaendelea kumtaja, akaendelea kurudisha yale yote ambayo Wapentekoste hawajayaona, kama haya ya Mungu mwenye nafsi moja. Haleluya. Amekuja kuyaeleza huyo malaika wa saba. Haleluya, ambaye tunaenda kumsoma kwenye sehemu inayokuja. Sasa basi nisemeje? Baada ya Pentekoste kuna huyu Eliya nabii anakuja, ambaye tumemtoa kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, Mungu anasema nitaletea Eliya nabii. Haleluya. Huyo sio Yohana, ni mtu mwingine tutakwenda kumuona kwenye mahubiri yanayofuatia. Tega sikio lako usiache kusikiliza. Tega sikio lako usiache kusikiliza. Kuna mahubiri yanakuja ili uweze kumuona Eliya nabii wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Haleluya. Alafu kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 17 mstari wa 30 inasema hapo ndio mwana wa Adamu atakapofunuliwa. Kwa hiyo wakati huu wa Eliya nabii ataenda kumfunua mwana wa Adamu. Haleluya. Tega sikio kwenye mahubiri yanayokuja, usikose kumfahamu huyu mwana wa Adamu anafunuliweje. Haleluya. Alafu tutaenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mstari wa 7 unasema hapo malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, siri ya Mungu itatimizwa. Hichi kitabu kimeandikwa kwa mafumbo, lakini mafumbo haya amepewa malaika wa saba. Haleluya. Wale Wakristo wenzangu ambao wanashindwa kuelewa zile roho saba za Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Ili uwe Mkristo wa kweli lazima ujue hizo roho saba za Mungu zilizotumwa duniani kote. Kwa maana sura ya 5 mstari wa 6 Mungu anasema kwamba hizo pembe saba ni macho saba. Hayo macho saba ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Haleluya. Kwa hiyo kuna roho saba ambazo Mungu alizituma duniani kote. Haleluya. Hasa roho ya saba ndio malaika wa saba ambao inaitwa nyota saba kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 20. Inasema hizo nyota saba ni malaika saba. Huyu malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, siri ya Mungu itakuwa imetimizwa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mahubiri yanayokuja tutakwenda kuangalia kupiga baragumu ni kitu gani? Malaika wa saba ni nani? Haleluya. Alafu tutaenda kuangalia huyu Eliya wa Malaki sura ya 4 ni nani? Kwa hiyo usikose mahubiri yanayofuata. Naenda kuangalia neno limerudishwa sasa. Yupo mtu ameleta injili yote, lile neno lote lililopotea yakaundwa madhehebu. Yupo mtu ameleta neno lote katika dunia hii. Sasa hivi ukweli uko peupe. Mungu anaeleweka sasa hivi, yukoje, anaishi vipi, anakaa wapi. Haleluya. Unaweza kumwelezea Mungu kimarefu kimapana kwa namna yote.
Mimi hapa unaponiona namuelewa Mungu vizuri. Kama unataka umjue Mungu uje uniulize, nitakueleza Mungu yukoje. Naelewa anakaa wapi, anaishi vipi, namuelewa kimapana, namuelewa kimarefu, namuelewa kikimo, yukoje, anaishi vipi, yeye ni nani. Tutakwenda kujua malaika wa saba atafunua siri ya Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Usikose kusikiliza mahubiri yanayokuja. Mimi ndugu yako Wilfred Isaya Mwakapila au Mwakatage. Bwana Yesu abariki sana. Usikose mahubiri yanayofuata. Amen.